Haya ndiyo maajabu ya mti aina ya mpaina baada ya kuvunwa na kukaa shina lake kwa miaka kuanzia 5. Fuatana nami kuona maajabu ya mti huu. Mti mpaina ni mti ambao kwa Kiingereza unaitwa Pines Tree. Mti huu ni maarufu kwa kupandwa na wakulima wa miti mkoa wa Njombe ambao wanalima miti ya mbao kutokana na mti huo kuonekana unakuwa mapema kuliko miti mingine. Ni kawaida kwa mkoa wa Njombe mkulima kuwa na heka zaidi ya 300 za paina hadi mkulima mdogo kuwa na nusu heka. Watu wananunua milima kwa ajili ya kulima miti ya mbao pekee. Nyumba nyingi zimeezekwa kwa mbao za mti huu ambao ni asilimia kubwa ya mti ambayo inalimwa kwa mkoa wa Njombe, ambapo pia ni mti ambao moto kichaa ukiuteketeza unaangamia zaidi. Kwa nini mti huu huteketea kuliko miti mingine? Mti huu unateketea zaidi hata kama mbichi kabisa, lakini huwaka kama mti mkavu kabisa. Imebainika kuwa mti huo una mafuta kuanzia majani yake ambayo ni madogo madogo, hushika moto kwa urahisi na huwaka kwa urahisi. Moto ukiunguza mti huu na hauoti tena, tofauti na mti aina ya mkaratusi ambao haushiki moto sana. Je, ni nini sasa maajabu ya mti huu? Mti huu baada ya kukatwa na kuvunwa unachanwa mbao, ni baada ya miaka 8 hadi 15 unakuwa umekomaa ukivunwa tu. Vijana wamegundua maajabu haya. Tuungane na kijana Zakayo Mwalongo kuhusu maajabu ya shina la mti huu.
Mimi ni Bwana Zakayo Mwalongo, natokea Njombe, kijiji cha Igagala. Unaitwa mpaina, unaitwa mbani. Huu mti unaitwa mpaina. Huu mpaina ukishakaa miaka zaidi ya mitano au sita, ukishakatwa, ukishapasuliwa mbao, kile kisiki chake kile kikishaoza, mafuta huwa yanakimbilia chini. Yakishakimbilia chini pale, kwa hiyo ukishafukua ile mizizi yake, ndio tunavukua, tunaanza kuvikatakata vidogo vidogo, ndio tunaweka kwenye vimfuko. Ukishaweka kwenye vimfuko, ndio tunaanza kuuza kama hivi.
Je, kuna faida unapata kutokana na mabaki ya mti huu?
Ni hivyo hivyo, unaweza kukaa hapa ukauza labda zaidi ya 10,000, 15,000, 20.
Kuna watu walisema mti huu unatoka Malawi. Vipi? Kuna ukweli?
Hii elimu sisi tumeipata, walikuja jamaa fulani wa jamaa wanasema anatoka si Malawi huko, wakawa wanatudanganya kusema mti mwetu haupo, lakini katika kufuatiliaji ikaonekana na mwetu mti upo. Ndio maana wale saizi hawezi kuja saizi huko.
Vijiti vidogo vidogo vinatumika kuwasha moto kutokana na maajabu yaliyoelekezwa na Bwana Zakayo.
Hivi mti jinsi ya kuvianda vyake, unaenda pale unavifukua, ukishafukua unachukua panga, unaanza kulinganisha jinsi ya hiki kimfuko jinsi kilivyokuwa kirefu, unaanza kuvikata, unavikata vifupi vifupi, alafu unaanza kuvichana, unavichana, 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 unavichana. Ukishavichana basi unaenda kununua vimfuko vinauzwa vinakaa 100, vinakuwa kama kisofi. Ukishavinunua vile basi unaanza kuvichukua sasa, unaanza kuviweka kwenye kitu, kwenye vikaratasi, unaweka, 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 na vifungu, na vifungu, na vifunga. Basi mimi najua kwa maana mwenyewe ni mzoefu, najua.
Na huu mti unaokuta ni kwenye pale kwenye shina au ni chini kabisa kwenye ile mizizi iliko sambaa?
Ni chini kwenye mizizi iliko sambaa chini. Chini ya mizizi, sio kwenye kishina, ni chini. Kwa maana kile kikishaoza mafuta yanakimbilia chini kwenye mizizi.
Okay. Hapa kuna mtu aliyetumia kuwasha moto jiko la mkaa, anasemaje?
Mimi naitwa Amiri Kilagalila. Unajua mimi nataka niseme kitu kimoja kwenye hivi vikuni hivi vidogo vidogo ambavyo mara nyingi tunakuwa tuna, kama mimi mwenyewe ni mtumiaji mzuri sana. Na huwa mara kwa mara, na ukivinunua hivi unaweza ukakaa navyo kwa muda mrefu sana, kwa sababu unatumia kikuni kimoja hiki. Unaweza kutumia kikuni kimoja kwa muda mrefu mpaka wewe mwenyewe ukashangaa. Kikubwa ambacho mimi huwa nakipenda, kwa sababu utakavyowasha tu njiti moja itakavyo, ule mwanga wake wa njiti moja tu utakavyokuja kugusa kwenye vimti kama hivi inawaka. Na mimi huwa najiuliza ni kitu gani?
Kumbe muda mwingine ni mafuta au kitu kingine huwa sielewi, lakini ni vizuri ambapo mimi mwenyewe ni mtumiaji wa muda mrefu mpaka sasa hivi nimezoea, kwa sababu usipate shida. Mwanzo nilikuwa natumia rambo kwa ajili ya kuwasha moto, lakini baadaye nilivyoona watu wengi wanaviuza na watu wengi wanavitumia nikajifunza kwamba kumbe hivi ni vizuri. Baada ya hapo basi safi, navitumia vizuri.
Je, nini kinakufanya kutumia vijiti hivi?
Ni kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hivi vinauzwa shilingi 1000. Lakini wewe ukishachukua vile kilambo kimoja cha shilingi 1000 unaweza ukatumia kwa muda mrefu sana, zaidi hata ya miezi mitatu ukatumia kwa hiyo shilingi yako 1000 ambayo umenunua. Kwa hiyo nimeokoa kwa kiasi kikubwa na gharama nyingi sana.
Ushauri wako kwa vijana wanaopata shida kuwasha moto ni upi?
Shauri tu wa Tanzania wenzangu ambao wanatumia mikaa ili kurahisisha kwa haraka, kwa hasa wale mabachela, lakini hata wale ambao wanaishi wao bila wake zao, lakini pia hata kumrahisishia mama muda mwingine, kwa sababu unaweza kurudi nyumbani chakula hakijapikwa alafu kaanza kulaumu. Ila hivi hapa vinasaidia kwa sababu yule pale utamfanya awashe moto kwa haraka, lakini pia moto uwake kwa haraka. Hata ukiwa nje ukiweka kigai chako, moto ni vigumu sana kuzima, sio rahisi. Unaweza ukawasha dakika moja basi ukakoleza mkaa wako kwa haraka.
Hayo ndiyo maajabu ya mti mpaina ambao huvunwa mbao. Kazi kwenu wataalamu, kama mnaweza kufanya utafiti wa kuchuja mafuta yake kupata nishati. Kuna faida ambayo kijana anaieleza anaingiza kwa siku, na baada ya kuchimba tu vijiti vya mti huu na kuvileta mjini kwa baiskeli kilomita zaidi ya 10 kutoka kijijini mpaka mjini.
Kawaida kwa siku hapa naingiza zaidi ya 20. Na nakaa hapa kwa maana ameshanifahamu huwa sitembezagi mimi. Kwa mfano siku ya Jumamosi unaweza kaingiza zaidi ya 30. Si kama hivi hapa unauza 1000. Kama nilichofunga kama hiki hapa ni 500. Kwa hiyo vikiwa 100 ni 100,000.
Ikiwa 100. Kwa hapa ilijaa
Hapa vilijaa.
Na watu wamenunua.
Kwa maana ameshanifahamu, kuna wengine na wananunua wanajuma wanavipeleka da, kwa maana da kule kama hiki hapa ni shilingi 5,000 hiki. Kikienda da ni shilingi 5,000. Unajua watu wanaona kama si umeshindwa kazi ya kufanya si nini. Kwa maana toka nianze mimi kuuza hii biashara hii nimeingiza zaidi ya milioni 1. Hata miezi 6 haijafika. Nimeenda kupanda vijijini huko, nimenunua miche, nimepanda parachichi kama nusu eka. Nimenunua vitu vya zaidi ya 500,000.
Usisahau kusubscribe channel hii na kubonyeza kengele ili kukutana na maajabu mengine na stori kemkem kiganjani mwako pale tu tunapozipandisha kwenye mtandao huu. Elimtaa TV, makala.